Mtazamaji wa BonaTV Online, tupo leo hapa uwanja wa Taifa katika kampeni za CCM. Tumekutana na kijana ambaye ameshika picha ya Magufuli. Atatuambia jina lake nani na kitu gani ambacho kimemleta hapa leo. Najua tuna kampeni, lakini kuna kitu ambacho kimekugusa, kimekufanya wewe uje hapa kwa Magufuli. Kwa nini umeshika picha ya Magufuli kwanza?
Kwanza nimeshika picha ya Magufuli kwa sababu kwamba anagombea cha kwanza. Alafu cha pili ni zawadi special kwa rais wetu, unajua? Alafu kitu kingine nachofanya hapa kwa sababu hii ni kama hamasa ya kuonyesha kwamba rais wetu pia ataweza akagombania uchaguzi na pia akapita vile vile. Na kilichonigusa pia ni furaha, unavyoona ndugu zangu hawa nao pia wao katika uwanja wa Taifa najisikia furaha sana. Ndio maana nimeweza kuja kujumuika nao pia. Nashukuru.
Wewe jimbo lako ni jimbo, uko kwenye jimbo gani?
Jimbo langu iko jimbo la Ilala.
Wapi?
Ilala, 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 Ilala.
Ilala Mheshimiwa Zungu.
Eh?
Ilala ni Mheshimiwa.
Zungu, Zungu, Zungu ya.
Una asilimia ngapi ya ushindi katika jimbo la Ilala?
Wewe mia kapita.
Niambie.
Nakwambia bwana, mimi naweka roho naweka mwili, mimi kapita Zungu.
Anaweka roho, anaweka na mwili. Jina lako nani?
Johnson Isa Rubawa, mkazi wa Ilala.
Asante. Haya.
Yeah.
Ndani ya miaka 5 tumeona utoaji wa mikopo ukiongezeka katika sekta ya elimu. Tumeona miaka 5 kabla ya Magufuli bajeti iliyokuwa inatengwa kwa ajili ya elimu ya juu ilikuwa ni kiwango kidogo, lakini ndani ya miaka 5 tumeona bajeti imeongezeka mpaka kufikia bilioni 463. Kwa hiyo tunaona kuna maboresho makubwa, lakini pesa zinawafikia wanafunzi kwa wakati. Tunaona kuna mabadiliko makubwa.
Changamoto gani mnaipata nyie kama wanachuo na wasomi na unatamani rais atakapopita tena kwa miaka 5 mingine aitekeleze?
Kwa kweli changamoto bado zipo kwa kiasi chake. Bado tunahitaji serikali iendelee kuwekeza ili iweze kukidhi mahitaji ya wanafunzi. Wapo wanafunzi ambao bado hawajapata mikopo, kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kufanya investment ili wanafunzi hao waweze kuendelea kupata mikopo. Na tunaamini katika miaka 5 ijayo hali itakuwa ni nzuri zaidi.
Nataka uniambie, uko kwenye kampeni za CCM. Uko kwanza kwenye jimbo gani?
Natokea jimbo la Ubungo.
Ubungo unaisemaje CCM upande wa Ubungo?
Upande wa Ubungo tuko vizuri na tunamhakikishia Mheshimiwa Rais kura za kishindo.
Tuna uhakika asilimia ngapi upande wa Ubungo kupata ushindi?
Vyuo vikuu tumejiandaa, hasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba rais anashinda kwa asilimia 90 na zaidi.
Chuo kikuu mmekuwa mna mambo mengi sana. Kuna matatizo, kuna furaha. Unataka uniambie kwa nini ukwenda chama kingine umeamua kubaki CCM?
Nafikiri mojawapo ya mambo ambayo ametusaidia kwa mfano kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ujenzi wa library mpya, lakini pia ukarabati wa maholo ya kulala wanafunzi na ujenzi wa hosteli za Magufuli ni msaada mkubwa sana kwa chuo chetu Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine pia Tanzania.
Kwa majina anaitwa Abubakar A. Kerefu, nasoma taasisi ya uhasibu TIA.
Kwa uhasibu wa taasisi, nyie ni watu wa chuo vikuu.
Ndio.
Mna uchaguzi wa mwaka 2020 mnauchukuliaje? Mnauonaje?
Tumejipanga vizuri kumsapoti rais wetu, mheshimiwa wetu. Tuna uhakika 100% CCM tunaenda kuchukua hichi kijiti.
Na kwa nini umeweka 100%? Je, kwa jimbo la Dar es Salaam, nyie seneti ya chuo kikuu mmejipangaje kuhakikisha CCM inachukua 100%?
Kwa sababu mheshimiwa ametufanyia mengi sana ambao tuna sababu za msingi za kumpigia kura yeye. Kwa mfano, tuangalie sasa hivi kuna ujenzi ambao unaendelea hapo nje kwenye barabara yetu ya uhasibu. Ukiachana na hivyo, tuangalie pia Ubungo kule vitu gani alivyofanya. Tuangalie airport. Kwa nini wewe mtu usimpe kura? Tuna sababu za msingi kabisa mheshimiwa kupigiwa kura na kuwa rais wetu kutuongoza miaka 5 ijayo.
Huyo mheshimiwa rais, je, upande wa bunge?
Kwa wabunge pia tumejipanga vizuri kuchukua majimbo yote ambayo tunahitaji chama kitawale. CCM oye!